Wallahi, in a very honest way, my net worth sahi tuseme half a million.
Hebu tuambie, what is your net worth? Half a million.
Half a million. Shughuli. Story yangu ni complicated bana. Huwezi jua vile Mkorino alikuja kuzaa Mswahili. Kweli mimi naogopa umaskini, honestly.
Bana. Yeah.
Na ndio maana kila siku, yani mimi huwa kuna ile lifestyle yenye huwa na
Hello my people. How are you guys? Hope you have been good. Today I have a guy, senior comrade. This guy has passed through a lot. Leo lazima tuambie bana. Eh? Hao ni watu bana, wanasiasa kubwa wakubwa tumekuwa tukiwaona bana. Leo tumebidi bana. I'm sorry bana, first of all bana, kuna coffee.
Bana, I should be having a table.
Unajua bana, umezoea coffee bana.
Nafaa tukuwe na meza.
Otherwise bana, introduce yourself bana.
So guys, mimi jina langu naitwa Sudi Sheikh Mungai Kagoya.
Yes.
I'm a teacher by profession, a politician by passion, and also a philosopher by studies. Eh? Yeah.
On politics bana, I saw you bana, you are running. Kuna kitu ulikuwa unang'ang'ania huko Lamu bana. Hebu tell us bana.
Yeah, actually, guys, mimi nilikuwa katika kinyang'anyiro. I was vying for MCA Mkunumbi Ward. That is where I come from. Hapo ndio nimelelewa, nimezaliwa pale, nimesoma pale. So I was vying for the seat MCA Mkunumbi Ward, lakini unfortunately zile kura hazikutosha. Lakini kiukweli tunaweza sema tulipapatisha pale mahali na ni kwamba tulitingiza ile ground. Yeah.
Ulinishtua bana. I thought it was jokes.
Yeah, no, it's not a joke.
By the way, tell us the experience on those months in politics. How did it go bana? Ground ilikuwa aje bana?
Bana, being the first time.
Wanasema politics pia ni pesa bana. Pesa pia ilikuwa shida ama ulikuwa unaona watu wanakukubali hivyo hivyo? Mkono mkavu pia unajua huko Uswahilini bana, wanasema mkono mtupu haulambwi bana.
Mbona bana.
Hebu tuelezee bana.
So bana, kwa kweli it's not a very easy journey. Mimi kitu ya kwanza ambacho naweza kukuambia, ukiona jamaa amerun kiti, hivyo mnawaita waheshimiwa waanguki. Ukiona jamaa amerun kiti ameenda mpaka mwisho, mpe huyo mtu heshima zake. Manake pale a lot of sleepless nights, eh? Unakuwa hulali bana, mipangilio hapa pale, alafu pesa nazo. Money is not the only factor in politics, but it is a very key factor in politics. Kwa sababu hata tuseme hutampea mtu pesa yote, wewe moving kwa hiyo wadi yote, you have to fuel gari, hiyo ni senti. Kwa hivyo ile tu kutoka asubuhi lazima utakuwa umetumia pesa. So ile pesa tulitumia a lot of money. Tuseme tu tunashukuru Mungu, manake in his own way he provided for the money. Na siwezi sema kwamba I regret kwamba nilisimama na nikakosa kile kiti. Niko na experience ingine kubwa sana, a lot of things ambazo nikizifanya vizuri, 2027 tunaweza tukapenya tena kwa urahisi.
Watu wanasema kwa siasa kufaulu lazima uwe na godfather. So ulikuwa na godfather ndo akakusaika hapo kuingia katika hii siasa ama nini?
Na huwa kuko hivi. If you don't have a godfather, make yourself a godfather. Mimi sikuwa na that godfather. So I had to make myself the godfather.
So wewe pesa ulikuwa unatoa wapi?
Asante. Bana, mimi nimekuwa nikipiga shughuli hapa na pale. Tuseme nimepiga piga kazi. Nilikuwa nimesave save pesa kidogo. Na ukisikia kidogo kwa siasa si kidogo vile. Lakini sina pesa nyingi, msiende kuniroga.
Hebu tulia kwanza, hebu tulia. Tuambie, what is your net worth?
My net worth. My net worth sahi. Wallahi, in a very honest way, my net worth sahi tuseme half a million.
Hebu tuambie, what is your net worth? Half a million.
Half a million.
Hey.
Half a million.
Hey.
Yeah, that's my net worth.
Okay. Me, I want you to look at that camera and advise a beginner ambao anaingia siasa, maybe ana passion kwa siasa, anataka kuwania kitu chochote hata kama ni MCA.
Siasa kuna vitu vitatu ambavyo ukiwa na kimoja kati ya hivi unaweza ukafaulu katika siasa. There is something called euphoria. Na hii euphoria inakuja when you are a very good orator. Unaweza ukazungumza na watu vizuri, wanaweza wakakuelewa, ama pengine ukuwe an extreme mtu maskini, lakini pia umaskini nayo ina depend. Maana kama umetoka kule kijijini ndani, sijui ni umaskini gani ambao utafanya utambulike, unaona? So kuna hiyo euphoria, there is what we call God's favor, na kuna kitu inaitwa money. Hizo vitu vitatu. Kati ya hivyo vitu vitatu ukiwa na kimoja, ukitumie vizuri, ni rahisi kwako kupenya. For example, and the best person mwenye anaweza kupenya vizuri siasa, unajua, you as a politician you are there as a doctor.
kwa matatizo yenye yanakumba watu. So ukiingia pale, kama unaleta, unaonyesha kwamba utakuja na suluhisho kwa matatizo ambayo watu wanapitia, wale watu wanaweza kuamini kwamba they can bank on you. Na ukiwa na pesa, pesa ina move mountains, ndugu yangu. Tumeona kama hiyo siku sisi tumevai, umelala ukijua kesho bana hii kitu tunapita nacho. Asubuhi inafika, wale watu wanasema, "Ah, leo hatupigi kura mpaka tununuliwe chai." Sasa yule mwenye pesa akikuja akimpa mtu pesa, anaenda anamwekea kura pale ndani. So hiyo ni pesa. Pesa inaweza cheza hivyo. Na pia pesa unajua utaweza kulipa makamati nini, watu vijana utawakusanya na nini. Hizo ni pesa. But God's favor nayo ni ile unakuta mtu hana, is not a good orator, hana pesa, amepita tu kupita. So siasa, kitu mimi naweza ambia mtu, haitaki hamaki, haitaki ati unaingia siasa tu without calculated moves. Kushinda siasa huwa ni pale juu ya meza. Manake siasa kuna ile siasa ya kupayuka, ile tunaongea na watu, na kuna ile siasa ambayo tumeketi, tumekesha, tumeweka strategies jinsi ambavyo kesho tutaenda sehemu hii, sehemu ile, yani kule kupanga kazi. Hiyo ndio kitu muhimu basic kwanza. So siasa usikimbilie, usiamke siku moja umekimbia kuingia kwa siasa. Na pia inataka uwe na moyo mgumu. In politics you will be defined, hata mambo ambayo haujui kujihusu wewe utayasikia kwa siasa. So lazima you have a very big heart. Na ujue pia kwa siasa this is gambling, unaweza ingia ukose ama upate. I have friends wenye wali invest even 25 million na mtu akaanguka. So yeah, I have a friend he invested 25 million na akaanguka. So hii ni uingie ukijua you can, unaweza ipata.
So unasema siasa ni kaa beti
Yeah, that is it. That is it. It is a product to be sold to the highest bidder.
2027.
I'm gambling. My net worth ikinikubali, nataka kuingia MP Lamu West. My net worth.
Eh bana, kwani uko wash wash bana?
Net worth ikinikubali. Net worth ikinikubali.
Pia on a particular day bana, wewe unafanyanga kazi gani? Hebu tuambie bana. Unajua sisi wengine ni macomrades hapa first year bana.
Kazi bwana, honestly mimi
Tumekaa mpaka fourth year bana, hatujafika hata 20K bana.
nilifunzwa misemo mingi sana. Lakini nilishika msemo mmoja ambao unasema sijui usiyaeke mayai yako yote katika kapu moja. Yaani mimi napiga shughuli nyingi. Maana nafunza Kiswahili, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiswahili. Vile vile mimi I'm a content creator, that is what most of the people wanajua.
Naenda kwa hiyo sasa.
Pale sawa, alafu mimi ni stage director, I'm a stage director.
Hiyo hata usigusie. Naenda kuja hapa. Aha.
So kuna vile mimi natungia mashule scripts za drama festivals na direct wale wanafunzi kuact na pia mapoems nini, hizo vitu mimi nafanya.
Nimeona pia umeanzisha show yako, una act hizi mavigogo hizi ma set books.
Tuna set books nayo nilianza nikiwa first year University of Nairobi. Yeah. So mimi hizo bado napiga. Hizo ndio vitu najaribu jaribu nione vile kutakaa.
Alafu bana tunasikia wewe ni CEO bana, wewe tuambie kampuni gani bana?
We
Tunasikia wewe ni CEO bana.
suti isikudanganye. Okay, mimi ama CEO Faragha TV 254.
Eh bana. Yeah.
Faragha TV is one of the greatest and the fastest growing TV channels za YouTube, eh? So pale mimi napiga, kuna Tufunguke Show. Tufunguke Show, the aim of Tufunguke Show bana, unajua kuna watu who are dying with mambo ambayo yanawasumbua, pengine kuna siri ambayo kuna kitu kilitokea. Sasa sisi tunataka watu wafunguke roho ili mtu ule mzigo umuondokee. Ndio maana huwa tuna host watu kwa streets wapi, yani tunapiga hiyo content. Manake nimekwambia mimi journalism nayo ndio talanta yangu kabisa.
So unatumia hiyo channel yako pia ku grow comrades ama?
Mimi I believe in nurturing people. Kama saa hii mtu akija kwangu aniambie, "Sudi, mimi naona naweza kuhost kipindi fulani ama naweza ukanisaidia tukafanya acting." Mimi I believe in kusaidia mtu, maana naamini kwamba mshumaa ule unawaka, ukiwasha mshumaa mwingine hauzimi, ni mwangaza ndio unaongezeka.
Kabisa.
Kwa hivyo tusiwe na wivu, maanake kama tungesapotiana hivi, kama sasa mimi nina rafiki wengi sana, tungeweza simama hivi tuseme kwamba Josiah anafanya Comrades Got Talent, sasa sisi wote let us bank on this one, tusaidie huyu jamaa kuinuka. Kama isingekuwa ni wivu, mimi nakuhakikishia wote tungekuwa tuna pesa.
Hii Faragha TV ulianza lini?
Faragha TV is an idea ilianza kitambo sana, around 2018.
Mwaka gani bana? 2018. So iko how many years sahii?
2018 nikiwa first year, but haikufunguliwa. Hiyo ni idea tu nilikuwa nayo kwamba ninaweza kuanza Faragha TV. Then 2019, ile time tulikuwa tuko na uchaguzi, sikumbuki vizuri ilikuwa, si 2019, hiyo hiyo 2018. Yeah, it was 2019 nikiwa first year second semester, wakati tulikuwa na uchaguzi wa UNESA, University of Nairobi. That was my first time kuhost watu.
Hiyo time hata sikuwa na channel, so nilipost tu kwa YouTube yangu inaitwa Mungai Kagoiya. So that was the first time nilihost watu. Then time ya COVID nikaenda nyumbani, nikawa na watch makala makala kwa TV, nasikia kina Kioko wanasema kuhusu content. Haikuwa inanihit vizuri kwamba ninaweza kuopen. Niliporudi, unajua mimi time ya COVID nilikula mwata ndugu yangu sana. Maana unajua nyumbani, okay, nyumbani ni kuzuri maanake wazazi wako wanakusaidia. Lakini pale nyumbani hau grow. So I was fighting for a space. Mahali mimi naweza kutokea kwa ulimwengu, I try to explore kwa sababu mimi dream ya siasa imekuwa mbali. Na nikajua the best way to position yourself ni ukuwe mahali kwa media kwanza, mahali watu wanakuona sana. So ndio nikakuja nikafungua Faragha TV and I hosted on 14th March 2020.
Hey.
Nikahost mtu wa kwanza. Kuhost mtu wa kwanza tukakaa first show.
First show ilipata views ngapi bana? Unajua bana hizo
Ah, bana watu bana, wacha nikwambie, hata wale mabeshte wako, wale ambao unasema ni marafiki zako, haikosekani kuna mwingine ambaye hata hasupport your dream, because honestly I have a lot of friends, lakini ilikuwa na watu kama 10 ndio wameview.
ukianza hivi bana, wanaweza wako.
Sikufa moyo, though nilikuwa nimekufa moyo kidogo. Nikajaribu, nikaendelea, tukapiga piga, nikaendelea, okay, nikaanza kuona ni kama inajipa, lakini sasa time ya politics nikawa niko dormant sana. Ndio sasa tumerejea tena. So Faragha ina grow at a very fast rate, na mimi kitu na aim ni kuona vile, unajua ikianza kujipa, mimi nataka tunacha watu wengine pia wawe wanapiga content pale ndani.
So what drives you every day bana? Unaenda unatafuta content, new thing, new nini, kitu yote na trend nini na kudrive kila kitu, kila siku ukiamka bana, hey, sijaweka content, hey, saa 10 imefika sina content.
Bro, mimi naogopa umaskini ndugu yangu.
Wow.
I really fear poverty kabisa. Mimi tunaona hata kidogo nimejaribu kuvaa kidogo.
Naona suti bana.
Kweli mimi naogopa umaskini honestly, na ndio maana kila siku yani mimi huwa kuna ile lifestyle yenye huwa naona ya watoto kama nitakuwa nao, ile life ambayo nataka kuwapa wale watoto. Na pia mimi kuna kitu moja huwa nataka sana ni kuwe motivation to the youth. Like nikiweza make it, mimi siwezi chukua hiyo opportunity ati kubrag. Naweza tumia hiyo opportunity kuambia another youth kwamba inawezekana, kwamba hata wewe unaweza. So mimi kitu huwa inani drive sana ni kuona vile sisi kama vijana tunaweza kujitoa katika umaskini, kwa sababu mimi nikitoka nitajaribu nishike mwingine atoke, ashike mwingine atoke. Yani hivyo ndio kitu mimi nafanya.
So nikuuliza wewe, katika miaka 10 ijayo unajiona wapi? Ama una malengo gani unataka kuwa wapi?
Miaka 10 ni 20 what? 20 32.
2032
Ah, 2032 bwana, si tuko tu hapa parliament.
parliament hapo.
Niko hapo parliament kama mbunge wa Lamu West.
Sasa wewe bwana, utakuwa kama wengine bana.
Lakini kampuni nazo ziko kubwa. Ah, bro.
Ukiingia parliament tunatusahau bana.
Haiwezi, mimi siwezi. Mimi I believe in serving human.
Mi unajua niko na rafiki, mama yake alikuwa women rep na ameshanisahau, na ni mama yake tu. Sasa ametoka.
Si yeye amepewa.
Sasa ametoka, mama yake hayuko sasa women rep. Sasa anatutafuta. Sasa wewe uko sure bana, unajua si wanasiasa mnakuanga wakora kimpango bana.
Ah, iko hivyo, wajua kuna damu ya mwanasiasa. Unajua mimi ni mwanasiasa. Kuna damu ya mwanasiasa. Mwanasiasa, siasa, politics is about interest. Sasa mwanasiasa huwa ana bank mahali anaona kuna interest yake. So ndio maana unakuta yule mwanasiasa akishaingia pale anatafuta interest yake. So kukumbuka inakuwa vigumu. Lakini mimi I believe in serving the society. I believe in serving the society kwanza. Yani kuna ile satisfaction mimi hupata, tuseme kwamba nilikuwa na 100 shillings, nikapata na jamaa analala njaa, tukakula ile 100 sote wawili. Yani huwa nasikia tu satisfied. So nikiweza pata a bigger position, mimi nayo siwezi sahau watu.
So ukiingia siasa hii Faragha TV sasa utaachia nani?
Ndio maana nimekwambia I believe in nurturing and nurturing. Like nikuze watu wengine pale, kuwe kuna watu wengine wanapiga shughuli pale ndani na mimi niko shughuli nyingine kule.
It was a nice interview with the CEO of Faragha TV bana.
Thank you.
Next time bana, pia bana utuletee vitu kidogo kutoka huko parliament.
Bila shaka sisi tukifaulu, majali wa watu wakisubscribe pale tuanze kupata senti. Sisi hata comrade hawezi inama tukiwa na senti.
Mmesikia comrades, ukiona huyu mjamaa na unainama anywhere, tafute. That was a good interview with the CEO of Faragha TV, Mr. Sudi. I am your host, Prince Josiah.
Na wasisahau kufika pale YouTube Faragha TV, yani kila mahali mitandao ya kijamii everywhere Faragha TV.
Faragha TV.
Ukitaka kunijua, kunipata mitandaoni mimi sasa binafsi, manake Faragha TV is a separate thing. What I post in Faragha TV is totally different from me. Mimi ni Sudi Sheikh Mungai Kagoiya, unaweza nipata kama Honorable Mungai Kagoya pale Facebook ama everywhere. Pale Instagram unanipata kama Sudi Sheikh.
Mkikuyu ako Lamu.
Mimi bana, shughuli story yangu ni complicated bana. Huwezi jua vile Mkorino alikuja kuzaa Mswahili.